E bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikiongelewa sana ni kutokana na ile nyimbo ambayo inajulikana kwa jina la Attitude ya Harmonize ambayo ameweza kumshirikisha Awilo Longomba, lakini pia si Awilo peke yake, lakini pia ameweza kumshirikisha H Baba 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 Baba. E bana, nikuambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakisifia sana katika nyimbo ile pale, basi ni kutokana na vile ambavyo watu wameweza kucheza, lakini pia the way ambavyo mpangilio katika nyimbo ile pale, basi imeweza kuwa moja kati ya vitu ambavyo imezidi kuipandisha nyimbo ile pale, na watu wengi wamekuwa wakiona kabisa kwamba nyimbo ile pale ingeweza kufika mbali kutokana na vile ambavyo vitu vimeweza kuhusika mule ndani. So bwana Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiamini kabisa nyimbo hiyo hapo imekuwa moja kati ya nyimbo nambari moja kwa sasa hivi ya Afrika, lakini pia East Africa kwa ujumla, kutokana na vile ambavyo yeye mwenyewe anaamini kabisa nyimbo hiyo hapo imekuwa ikichezwa sehemu mbalimbali katika hii dunia, lakini pia amekuwa akimaanisha kwamba na amekuwa akifanya tathmini kwamba imekuwa ikichezwa kila sehemu, kila pembezoni kwa hii dunia. So moja kati ya watu ambao ameweza kuposti, basi aliweza kusema kwamba kila kona inapigishwa wewe, kila kona anapigishwa wewe ama inapigishwa wewe Harmonize TZ. Na huyu bwana ni moja kati ya mtu ambaye anajulikana kwa jina la Black Muslim TikTok, ambapo Harmonize mwenyewe aliweza kuposti katika Insta story yake, na it means that mtu huyo hapo anaaminisha kwamba nyimbo hii hapa ya Harmonize, lakini pia pamoja na Awilo Longomba, lakini pia pamoja na H Baba imekuwa ikipigwa surround, ambayo kusema za ukweli ni kitu ambacho si cha kawaida kabisa, kwa sababu tumeona ngoma zimekuwa zikiishia kibongo bongo, lakini this time katika nyimbo ya Attitude ambayo ni ya Harmonize imeweza kupenetrate sana, na kitu hicho hapo kimekuwa kikionekana dhahiri kutokana na viewer, kwa sababu viewer never lie, kwa sababu bwana haiwezi kucount viewer kama mtu hajaingia katika video ile pale. So unaweza kuona ukubwa wa Harmonize, lakini pia unaweza kuona ukubwa wa Awilo Longomba, lakini pia na H Baba, kwa sababu wameweza kufanikisha mpaka nyimbo hiyo hapo imeweza kuwa moja kati ya nyimbo kali sana na zimeweza kupenetrate kwa masikio ya watu na watu wameweza kuelewa mdundo ule pale ama kazi ile pale. So congratulations kwa Harmonize kutokana na kazi nzuri ambayo amekuwa akiifanya na watu wanaendelea kumsupport na ngoma ina yeye. E bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikiongelewa sana ni kutokana na ile nyimbo ambayo inajulikana kwa jina la Attitude ya Harmonize ambayo ameweza kumshirikisha Awilo Longomba, lakini pia si Awilo peke yake, lakini pia ameweza kumshirikisha H Baba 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 Baba. E bana, nikuambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakisifia sana katika nyimbo ile pale, basi ni kutokana na vile ambavyo watu wameweza kucheza, lakini pia the way ambavyo mpangilio katika nyimbo ile pale, basi imeweza kuwa moja kati ya vitu ambavyo imezidi kuipandisha nyimbo ile pale, na watu wengi wamekuwa wakiona kabisa kwamba nyimbo ile pale ingeweza kufika mbali kutokana na vile ambavyo vitu vimeweza kuhusika mule ndani. So bwana Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiamini kabisa nyimbo hiyo hapo imekuwa moja kati ya nyimbo nambari moja kwa sasa hivi ya Afrika, lakini pia East Africa kwa ujumla, kutokana na vile ambavyo yeye mwenyewe anaamini kabisa nyimbo hiyo hapo imekuwa ikichezwa sehemu mbalimbali katika hii dunia, lakini pia amekuwa akimaanisha kwamba na amekuwa akifanya tathmini kwamba imekuwa ikichezwa kila sehemu, kila pembezoni kwa hii dunia. So moja kati ya watu ambao ameweza kuposti, basi aliweza kusema kwamba kila kona inapigishwa wewe, kila kona anapigishwa wewe ama inapigishwa wewe Harmonize TZ. Na huyu bwana ni moja kati ya mtu ambaye anajulikana kwa jina la Black Muslim TikTok, ambapo Harmonize mwenyewe aliweza kuposti katika Insta story yake, na it means that mtu huyo hapo anaaminisha kwamba nyimbo hii hapa ya Harmonize, lakini pia pamoja na Awilo Longomba, lakini pia pamoja na H Baba imekuwa ikipigwa surround, ambayo kusema za ukweli ni kitu ambacho si cha kawaida kabisa, kwa sababu tumeona ngoma zimekuwa zikiishia kibongo bongo, lakini this time katika nyimbo ya Attitude ambayo ni ya Harmonize imeweza kupenetrate sana, na kitu hicho hapo kimekuwa kikionekana dhahiri kutokana na viewer, kwa sababu viewer never lie, kwa sababu bwana haiwezi kucount viewer kama mtu hajaingia katika video ile pale. So unaweza kuona ukubwa wa Harmonize, lakini pia unaweza kuona ukubwa wa nani, wa Awilo Longomba, lakini pia na H Baba, kwa sababu wameweza kufanikisha mpaka nyimbo hiyo hapo imeweza kuwa moja kati ya nyimbo kali sana na zimeweza kupenetrate kwa masikio ya watu na watu wameweza kuelewa mdundo ule pale ama kazi ile pale. So congratulations kwa Harmonize kutokana na kazi nzuri ambayo amekuwa akiifanya na watu wanaendelea kumsupport na ngoma ina yeye. E bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikiongelewa sana ni kutokana na ile nyimbo ambayo inajulikana kwa jina la Attitude ya Harmonize ambayo ameweza kumshirikisha Awilo Longomba, lakini pia si Awilo peke yake, lakini pia ameweza kumshirikisha H Baba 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 Baba. E bana, nikuambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakisifia sana katika nyimbo ile pale, basi ni kutokana na vile ambavyo watu wameweza kucheza, lakini pia the way ambavyo mpangilio katika nyimbo ile pale, basi imeweza kuwa moja kati ya vitu ambavyo imezidi kuipandisha nyimbo ile pale, na watu wengi wamekuwa wakiona kabisa kwamba nyimbo ile pale ingeweza kufika mbali kutokana na vile ambavyo vitu vimeweza kuhusika mule ndani. So bwana Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiamini kabisa nyimbo hiyo hapo imekuwa moja kati ya nyimbo nambari moja kwa sasa hivi ya Afrika, lakini pia East Africa kwa ujumla, kutokana na vile ambavyo yeye mwenyewe anaamini kabisa nyimbo hiyo hapo imekuwa ikichezwa sehemu mbalimbali katika hii dunia, lakini pia amekuwa akimaanisha kwamba na amekuwa akifanya tathmini kwamba imekuwa ikichezwa kila sehemu, kila pembezoni kwa hii dunia. So moja kati ya watu ambao ameweza kuposti, basi aliweza kusema kwamba kila kona inapigishwa wewe, kila kona anapigishwa wewe ama inapigishwa wewe Harmonize TZ. Na huyu bwana ni moja kati ya mtu ambaye anajulikana kwa jina la Black Muslim TikTok, ambapo Harmonize mwenyewe aliweza kuposti katika Insta story yake, na it means that mtu huyo hapo anaaminisha kwamba nyimbo hii hapa ya Harmonize, lakini pia pamoja na Awilo Longomba, lakini pia pamoja na H Baba imekuwa ikipigwa surround, ambayo kusema za ukweli ni kitu ambacho si cha kawaida kabisa, kwa sababu tumeona ngoma zimekuwa zikiishia kibongo bongo, lakini this time katika nyimbo ya Attitude ambayo ni ya Harmonize imeweza kupenetrate sana, na kitu hicho hapo kimekuwa kikionekana dhahiri kutokana na viewer, kwa sababu viewer never lie, kwa sababu bwana haiwezi kucount viewer kama mtu hajaingia katika video ile pale. So unaweza kuona ukubwa wa Harmonize, lakini pia unaweza kuona ukubwa wa nani, wa Awilo Longomba, lakini pia na H Baba, kwa sababu wameweza kufanikisha mpaka nyimbo hiyo hapo imeweza kuwa moja kati ya nyimbo kali sana na zimeweza kupenetrate kwa masikio ya watu na watu wameweza kuelewa mdundo ule pale ama kazi ile pale. So congratulations kwa Harmonize kutokana na kazi nzuri ambayo amekuwa akiifanya na watu wanaendelea kumsupport na ngoma ina yeye.